Jambo la kwanza tumeona kwenye ishu ya uzio, eneo hili la hospitali limezungukwa na wananchi na eneo hili halina uzio. Nielekeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ubungo, jambo la uzio sio jambo kubwa kulingana na mapato tunayokusanya, na hii hospitali ni hospitali ya wilaya. Niwaelekeze mikakati ya haraka sana ya kuanza ujenzi wa uzio huu, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kukamilisha swala la uzio. Hapa kuna wagonjwa na wagonjwa wanahitaji privacy na wagonjwa wanahitaji utulivu. Kunapokuwa na mwingiliano wa watu wengi, zile siri za ugonjwa zinakuwa exposed. Kwa jambo la uzio halikwepeki. Lakini la pili, nimeona ishu za watumishi. Hii ni hospitali ya wilaya. Ubungo ina watumishi wengi sana. Mkurugenzi mtendaji, hakikisha unaongeza idadi ya watumishi kwenye hospitali hii ya wilaya. Nafurahi kuona kwamba kuna ma super specialist na ma specialist wameletwa hapa sambamba na uboreshaji wa mazingira haya, lakini nitake kwamba muongeze idadi ya watumishi. Tumeona idadi ya wagonjwa ni kubwa sana, lakini watumishi waliopo ni wachache kukidhi haja na hoja ya kuwa hospitali ya wilaya. Lakini la tatu, mmeona majengo bado hajafikia ile level tunayotaka kwenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Japo huduma zinatolewa za hadhi ya hospitali ya wilaya, lakini bado majengo hajafikia hadhi ile. Tumieni pia on source yenu kutoka kwenye makusanyo ambayo mnakusanya kwa ajili ya kuongeza baadhi ya majengo, lakini yale ambayo yanahitaji kuombwa hazina, fuateni utaratibu wa kibajeti kuweka kwenye bajeti kuu ili tupitishe mkoani iende TAMISEMI badala yake iende bungeni kwa ajili ya kuidhinishwa. Vifaa vipo, inawezekana vichache bado havijakamilika. Nimeona kuna digital x-ray machine ya kisasa kabisa mpya, sio kama zile za kizamani, na tuko kwenye mchakato wa muda sio mrefu wa kununua CT scan machine. Manake huduma zote za kibingwa zitatolewa hapa, na wagonjwa wanaokuja wakiumwa na wako goigoi wanapaswa kutoka wakiwa na tabasamu kubwa. Hiyo ndio azma ya Mheshimiwa Rais na hiyo ndio azma ya Mheshimiwa Albert John Chalamila. Naamini pia ndio azma ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bomboko. Niwatake watumishi wa afya, sasa hospitali tunayo hapa, tusiishie tu kuwapokea wagonjwa. Fanyeni program za outreach. Tokeni kwenye hospitali, nenda kwa wananchi huko, onesha, demonstrate mambo yanayofanyika hapa ili watu wajue vyema na wafahamu hospitali hii hapa. Inawezekana wengine hata location hiyo hospitali kwa hawajui, wamekuja kuifahamu tu kwa sababu rais amekuja. Kwa fanyeni outreach program. Watangazie watu huduma zilizopo hapa, watu wajue, wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya jambo fulani ambalo wao wanapaswa kutabasamu, sio kuchukia tena. Tumrahisishie Mheshimiwa Rais kufikia ujumbe. Ninyi mkiwapelekea huduma mtaani wakaona, maana yake nini? Tayari mmetangaza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais. Mmetibu watu wamepona, lakini umetangaza kazi njema ambayo fanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.